Yako.
Salama, sijui naongea na nani?
Mimi naitwa Connection. Mimi ndo ninaoamiliki Jike Shupa pamoja na Masharafa pamoja na huyu mwanamke wanamuita Wema Sepetu. Wote wanakula kwa sababu yangu. Kwa ajili hiyo hata mimi nataka nikufanye kuwa mtu wa tofauti, uwe mtu mwingine katika hii dunia kama wengine wanavyokuwa. Na vile vile unavyoona huyo jamaa ninayotaka kuunganisha naye ana uwezo mkubwa, sikupeleki katika njia ya umasikini. Na ukiniona mimi ni sawa umemuona malaika halafu unamuomba msaada ili aweze kukusaidia. Na mimi ninao uwezo wa kukusaidia kweli kweli.
Ah, sawa, mi nimekuelewa, lakini hii namba yangu ni private. Namaanisha hata mume wangu haijui, sijui umeipata wapi?
Aha. Kuhusiana na nambari isikupe tabu, kwa sababu ukiniona mimi ni kama umemuona malaika, unamlilia shida halafu anakusaidia. Wewe kwani mume wako alishawahi kukupa gari?
Ah, no.
Alishawahi kukupa gorofa?
Ah, hapana.
Sasa huko ninapokupeleka utapata vitu vyote, shida ndogo ndogo utazisahau. Ni ana pesa kweli kweli.
Sawa, basi mi nimekuelewa, nipange.
Sawa, naomba usiniangushe, na utafika pale sehemu moja inaitwa Kinyerezi Lodging. Ukifika pale nitakurushia namba ili uweze kuwasiliana naye huyo mtu. Sawa?
Basi sawa, mi nimekuelewa.
Ila usisahau muamala hata kunitumia huku kidogo.
Takutumia, sawa.
Ili mradi nipate raha kidogo na mimi. Haya, chapa kazi mama.
Ndugu yangu Gaddafi, nashukuru sana kwa kunikaribisha kwa ukarimu, pia kupunguza jazba kwa kunisikiliza.
Kizo, usijali, yale masuala kwanza yashapita. Yashapita, afu mimi nishasahau.
Sawa, kubwa lilonileta hapa ni kuja kuomba msamaha.
Kizo, mimi mbona nishakusamehe muda mrefu kabla hata hujafika. Nishakusamehe mimi.
Asante sana ndugu yangu kwa kunisamehe, nashukuru sana.
Ila huyu mshikaji huyu Manamba nakuja kumfanyia kitu kimoja hatuweza kuamini. Yaani yeye mwenyewe atakuja kumkuadia mke wake.
Itawezekana vipi sasa mtu amkwambie mkewe?
Je, mimi nina akili sana. Nina akili sana kushinda hata yeye. Wewe si upo? Utaona atakachokifanya.
Sawa, nasubiri kuona huo mchezo unaoandaa.
Kundima kuna kandereka nigambila so. Kundima kuna kandereka kudambila so. Aya nogoha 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 mie nogohani nogoha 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 mie nogohani. Kundima kuna kandereka nigambila so. Kundima kuna kandereka nigambila so. Haya nogoha nogohani nogoha mie nogohani. Kundima kuna kandereka nigambila so. Kundima kuna kandereka nigambila so. Kundima kuna kandereka nigambila so. Haya nogoha hapo sasa. Haya nogoha nogohani nogoha nogoha mie nogoha nogohani. Ah, awe mnala si wamanyize kizigula.
Sasa mjomba, mimi naelewa nini hapo wakati tumechanganyika makabila mawili, Uziguani na Uluguruni?
Waluguru nayo kwa njegere ni hatari. Utasikia njegere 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 njegere. La sana.
Mbona mjomba wangu leo unafurahi hivyo? Umefurahia nini?
Ah. Ukiambiwa kufurahi furahi kweli kweli. Yaani endelea kufurahi mpaka basi, kwa sababu furaha haishi. Hivyo mjomba una yani mimi Nikikaa hapa tu miamala inasoma kwenye simu. Utasikia 30,000, 20,000. Laki, 150,000, 200,000. Jamani! Na ugonjwa wangu jamani, pesa zinaingia tu muamala tena unasoma.
Ah, mjomba wangu hizo leo anatoa wapi wakati una kazi yoyote hapo ulipo?
Mimi ni Mr. Connection. Bila connection hapa mjini utaishi vipi? Mjini ni lazima connection. Maana ukifeli kwenye connection basi tena. Na mimi naishi kwa njia ya connection. Wacha ncheke nenepe mie jamani.
Connection gani hizo tushirikishe na sisi wenzako?
Wewe lako ni daftari, peni na ubao pamoja na mwalimu. Mambo ya kwangu mimi hayakuhusu. Kwanza kumbuka unasoma. Sawa? Inabidi uende shule. Sio kuniangalia mimi nafanya nini au mimi nafanya kitu gani. Wewe ni shule.
Basi tuachane na hayo. Shangazi yuko?
Kuhusiana na shangazi yako, alitoka hapa asubuhi, kasema sijui anaenda kwenye vikoba kule. Anaenda kwenye vikoba vyao. Si unajua leo Alhamisi? Ehe, kaenda zake kwenye vikoba huko, lakini simu yake kila nikipiga haipatikani. Kila nikipiga haipatikani. Sasa nashindwa kuelewa hapo.
Hapatikani kwenye namba unayojua wewe. Ana namba nyingine, ngoja nikamtafute.
Hapatikani kwenye namba ninayojua mimi. Kwani ana namba gani? We Zubeda! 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 Hi. Eti mtu una mke afu namba nyingine tena hauijui. Yaani mtu una mke kabisa namba nyingine hauijui. Ha! Ha, si maisha kuweka na bondi tena hapa. Ina maana mimi nishae kwa bondi tena. Kweli kulogwa hakuna gundu. Nasikia kama kuna hangover. Zubeda!
Shangazi yuko wapi? Ndio. Yupo tu hapa anafurahi, anasema sijui kwenye simu yake miamala inaingia, lakini nimemuuliza anafanya kazi gani? Hataki hata kusema. Haya, poa. Mjomba Mr. Connection. Wewe furahia tu miamala. Shangazi yupo zake huko na wanaume wengine anakula bata. Kalagabaho huko akudonyole.
Osmani. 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 Vipi mbona wenge?
Kwaje?
Safi yani.
Kwa ndugu yangu umekaa una starehe tu yani. Umelala umejiachia, upepo wa asubuhi, mchana, safi kabisa yani. Miamala inavyoingia unahisi kama vile maisha umeyapatia yani, kwamba umeshamaliza kila kitu.
Mr. Connection.
Connection. Na kweli connection. Yaani kule umesahau kabisa wewe umepasuliwa kwa sababu gani. Unajua huo mchezo ambao unakuja nao ndugu yangu utakuletea madhara zaidi. Yaani wamekupasua kule kwa sababu ya kuwakuadia wake za watu na wanawake za watu, bado sasa hivi unaanza kukuadia watu wengine tu zaidi na zaidi.
Unamaanisha nini?
Ila mla kuku wa mwenziwe na wakwake pia analiwa. Hiyo connection ambayo umeiunga sasa hivi umempeleka mkeo. Na hivi ninavyokuambia mkeo yupo guest. Yupo na mwanaume mwingine.
Hapatikani.
Haipatikani na hawezi kupatikana. Hiyo namba hawezi kupatikana kabisa. Piga hiyo namba ya mwisho ambayo umemuunganishia mtu kule. Yaani wewe mwanamke ambaye umemuunganishia mchongo sasa hivi.
Inaita lakini haipokelewi.
Hawezi kupokea pia. Yaani huyo sasa hivi yupo kule, watu wanaruka majoka huko.
Huko kuchafua na boxer huko. Bingili bingili mpaka chini. Ah, mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali.
Osman, nini sasa?
Nini bwana?
Kaka, hebu subiri, sikiliza ndugu yangu. Osman, hebu subiri kwanza.
Kaka, mke anauma kaka.
Nimekwambia usende kwanza, subiri upate ushahidi.
Ushahidi kitu gani? Wewe ndio umeniambia yupo humu ndani.
Lakini huna uhakika humu ndani unaenda kufanya nini? Sehemu za biashara za watu hizi utakuja kuitwa mwizi hapa.
Kwani nani alioniambia? Si wewe umeniambia yupo humu ndani?
Mimi nimekwambia nimemuona tukaingia, sina uhakika kama bado yupo au hayupo.
Aha. Yuda aliweza kumsaliti Yesu, na wewe leo unanisaliti mimi Athumani. Jogoo atakuja kuika. Sitokubali eti kumuona mke wangu mimi anachukuliwa wanamweka kinyang'anyiro katikati. Hata siku moja.
Salama.
Salama.
Bwana Asmani, unajua fika kabisa eneo hili ni eneo la biashara. Eneo la watu kujimwaya mwaya, kuburudika. Sasa naona unataka kulitia pilau lile, unataka kulitia mchanga.
Baba, hili ni biriani limeshaharibika, halina kiazi wala yai. Wala nyama hakuna. Kama kupiga mimi kelele tatizo, watu vyumba vyote hivi ulivyoweka watu humu ndani wanapiga kelele. Tena kelele zao zinasisimua hadi nyoyo. Mwili unapata msisimko wa pwani ukikaa kwa nje. Sasa nafikiria mke wangu huko, na yeye anapiga kelele kama wale wengine.
Ila usisahau wewe ndio uwaga unawaleta hapa ndani.
Mimi nakuletea wake za watu wengine, lakini sio mke wangu huko. Mimi mke wangu sijai kumleta hapo. Ulisha kumuona mke wangu?
Kwa hiyo mkuki mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu sumu, si ndio?
Uchichimame nchale, ukiinuka nchale, kila kitu nchale nchale. Nimekukamata 100% 20 years. Hivi mke wangu unakuja kwenye lodging boy boy ambayo inasifika mtaa mzima huu wa Mandazi Road. Ina makunguni, ina mende, ina tandu, buibui, ina kunguni.
Asmani, naomba usiniharibie biashara.
Kwani biashara kitu gani?
Ongea na mkeo.
Mke wangu ndio anakimbia.
Biashara yangu usiniharibie tafadhali.
Haina haja hiyo. Yaani kweli umekosa sehemu ya kwenda mke wangu, unaacha kitanda chako nyumbani kulala la mustarehe, unakuja kwenye lodging hii mabuibui. Haieleweki mbele nyuma wapi, nyuma mbele wapi? Yaani ipo ipo tu. Kweli.
Umemaliza?
Ah, hiyo nimemaliza. Kwa kuendelezea utajua wewe mwenyewe. Ah.
Hivi wewe Asmani una akili vizuri wewe? Una akili mume wangu nakuuliza, una akili vizuri wewe?
I'm sure.
Yaani wewe ni mpumbavu, tena ni mpumbavu namba moja. Yaani dili nzima uliseti wewe, utoe namba zangu, alafu leo unauliza unakuja na gesti makunguni, unajisikia unachokiongea wewe? Kwanza wewe na huyo mpumbavu mwenzio wote akili hamna. Na kwa taarifa yako, umekaa unamsifia mwenzio tia atakuhonga gari, atakuhonga nyumba, na sauti juu umebadilisha na umwigizia rais. Eti unajifanya mimi sitokujua, ndio mbinu mpya uliyoitumia eh? Kila siku nakuuliza unafanya kazi gani mpya uliyoigundua uniambie. Kuniambia utakuniambia, unajifanya mjanja kunizidi mimi eh? Sasa kwa taarifa yako, huyo mwenzio ni mpumbavu na wewe mwenyewe pia ni mpumbavu, akili hamna.
Ngoja mke wangu. Sawa? Unataka kuniambia kwamba huyu aliyopo ndani hajamaliza kibuyu cha asali, yani ile shuga shukari Zuchu hajamaliza?
Na ndio maana yake nadhani mimi ni mpumbavu kama wewe. Na tutakutana nyumbani, talaka yangu inakuhusu.
Mimi siogopi talaka. Unafikiri mimi naogopa talaka? Eti wanaume wenzangu. Mimi eti unafikiri mimi naogopa talaka? Mimi siogopi talaka wanaume wenzangu, na wenyewe wengine wanajua mimi sio mtu wa kuogopa talaka. Mimi talaka naona kitu very simple kabisa.
Na wewe usijitoe nati kama alivyosema mkeo. Wewe kama uogopi talaka, kwa nini umekuja hapa wakati mimi nimekukataza usije? Wewe si ulitaka uje ushuhudie haya?
Hey.
Sasa umepata faida gani sasa?
Jamani, sasa hii ni eneo la biashara. Kwa hiyo naombeni tokeni.
Biashara itakuwa hii. Biashara ina makunguni. Sogeni, tokeni.
Ila ndugu yangu, samahani sana. Tusamehe kwa hili lililotokea.
Sawa, sio.
Sasa unacheka nini?
Ah, Athumani ma connection. Sasa ndugu yangu, hayo yote ambayo yametokea, vitu vyote ambayo yamekukuta wewe, yaani mambo yote ambayo yamekukuta wewe, bado tujajifunza chochote kile.
Ovyo.
Eh? Unatakiwa sasa hivi ujifunze kitu. Achana na hayo mambo ya ukuadi, utauponza ndugu yangu.
Mimi ukuadi siwezi kuacha. Kuacha hilo katika kichwa chako sahau. Na mke wangu yeye kuniambia eti mimi nimwache. Naweza nikamwacha yeye akaenda zake, na mimi ukwadi naendelea nao, kwa sababu wapo watu wanaokuja hapa mjini bwana, wajinga hawaishi. Wapo watu wanaokuja hawajui kuzungumza na hela zao, mimi nitaendelea kuwachukua na kuwapeleka kwenye madanga. Kwa hiyo watadangiana mbele ya safari huko.
Na kweli kwa staili hiyo, kwa sababu kila siku anazaliwa walimu wa wajinga kama nyinyi, wajinga hawawezi wakaisha kweli. Kwa hiyo kama ndio utaendelea hivyo, yani mtaendelea walimu kuzalika kila siku na wajinga hawaishi.
Sana. Mimi naona nanchelemshia tu muda wangu. Mimi nimekaa na kusikiliza wewe bwana.
Au sio?
Wewe nenda bwana.
Sawa, Usmani ma connection.
Ndio mimi. Boss Kitambi. Bwana. Ile kazi ndio hivyo, najitahidi kumpigia Athumani Manamba lakini simu yake inatumika. Kila ninavyojitahidi simu yake inatumika tu. Mwarabu bado yupo ndani katulia. Tena ana hela, ana dola. Kaziweka kwenye boksi bado mpya, zinanukia nukia yani. Bado mpya. Shida ni Athumani Manamba. Akipatikanika tu Athumani Manamba, basi swala hilo linakuwa limeisha. Na wewe lazima hela nitakupa, sasa nitakuachaje yani? Yaani wewe ndio wewe siwezi kukuacha, ni lazima hela yangu mimi nikupe wewe na wewe na mimi kilichobaki ni cha kwangu. Kwa hiyo utachukua dola zako kadhaa na mimi nitachukua dola zangu kadhaa. Ndiyo boss Kitambi. Ndo najitahidi baba, najitahidi bosi wangu, najitahidi kumpigia inatumika. Nikimpigia inatumika. Kila ninavyojitahidi yani inatumika tu. Sawa, nitaendelea kumpigia. Sawa. Sichoki baba, kwenye hela utachoka tena. Hela sabuni ya roho bwana. Siwezi kuchoka. Haya. Haya, hamna shida.
Vipi kaka Asmani? Eh?
Naona unahangaika, utafikiri tetea anataka kutaga. Mara huku, mara kule. Mara huku, mara kule. Nini shida?
Wewe si umemuona ule Mwarabu?
Wewe mwenye uchebe unaofika hadi kiunoni hapa.
Marhaba man tahofu bilhali billah.
Ehe, nipashe.
Yaani hana tatizo. Huyo Mwarabu mondani anamtafuta, anamtaka Athumani Manamba. Amtaki mtu mwingine. Na Athumani Manamba nikimpigia simu yake naambiwa inatumika. Na Athumani Manamba ninavyosikia yeye ni mchicha mwiba.
We. Usiniambie.
Ndio hivyo, neno ndio hilo. Hivyo nafanya kazi ya kumtafuta hapa, kila ninapopiga naambiwa inatumika rafiki yangu. Yaani hapa
Hebu jaribu, hebu naomba nijaribu kumpigia huku kwangu.
hayo ndo maswala hayo.
Hela hii mwanangu, hela.
Na nikipata kidogo naye nakupa.
We, ewa. Yaani nimechoka maisha haya bwana. Maisha gani wewe unakaa unasikilizia?
Andika namba baba. Mimi tena wakati huo nitakuwa nakunia kunia huku tena.
06 77. Sikilizia sasa. Inaita.
Inaita. Apiga huku. Athumani Manamba. Raha iliyoje. Athumani Manamba.
Kaka. Namba yako hii.
Namba yangu hebu niachie.
Yaani wewe
Athumani Manamba.
bwana, namba yako hii. Hebu kaka Asmani.
Hey.
Jamani, jamani. Yaani ina maana wewe ukuboje hata mwisho ukaria namba yako? Ujanja wote huo.
Mimi najua namba za madanga tu. Wanawake wengine. Mimi namba hii sijaijua ndugu yangu. Mimi namba yangu sijaikariri.
Kaka. Yaani ina maana Athumani Manamba ndo wewe.
Mimi?
Kaka, Athumani Manamba ndo wewe. Woyo woyo. Yaani leo mshenga kaolewa.
Wewe ulishawahi kusikiaga wapi jogoo anataga huko?
Yaani umekuwaje wewe, umekuwaje? Sasa mpaka umejikuadia mwenyewe. We kiboko. Yaani wewe kama kwenye mpira ndo Cristiano Ronaldo. Miguu yote unapiga kushoto, kulia, hapa pa. Mpaka mwenyewe umejifunga.
Hadi hivi. Mimi sio Athumani Manamba mimi.
Sasa sikia nikwambie sasa. Kwa kweli ndo Athumani Manamba mwenyewe. Twende ndani kwa Mwarabu.
Wi. Hao wabaya. Hao sio watu.
Kaka.
Hivi.
Sasa subiri nikwambie. Naenda kumwambia Athumani Manamba ipo nje unayemtafuta.
We usiende.
Nini? Nini?
Kaka usinyi mimi
Nini? Naenda kumwambia Athumani Manamba unayemtafuta yupo nje.
babu wewe mbona nitakuwa urojo sasa?
We.
We nitarojeka mimi. We Zubeda, umekuja kufuata nini hapa roji ya mabuibui?
Mjomba, mimi nimekuja nimefuata mambo yangu. Na wewe umefuata nini huku? Kumbe mjomba wewe unamsaliti shangazi eh? Yaani si kule nyumbani unatulisha madagaa, unatulisha milenda, kumbe wewe mjomba una hela. Gesti kama hii umechukua shilingi ngapi hapo? Umekuja kufanya nini huku? Sasa kwa taarifa yako leo naenda kumwambia shangazi.
Mimi simsaliti shangazi yako. Mimi namsaliti Bwana. Bwana Yesu Kristo. Wewe si unasoma wewe? Inatakiwa uwepo shule, ufanye mambo ya shule, ujue shule inaendaje. So wewe tu unatoka huko unakuja humu kwenye lodging hii ya mabuibui.
Wewe mjomba unajua kabisa mimi nakaribia kumaliza form 4. Nikimaliza form 4 maisha ya mtaani yataendaje? Yataendaje bila mimi kuwa na hela? Hapa nimekuja kumtafuta Athumani Manamba kwa sababu kaniambia nikimaliza shule atanitafutia kazi nzuri yenye hela.
Wewe umekuja kumtafuta nani?
Athumani Manamba?
Wewe huyu Athumani Manamba ukimwona unamjua?
Mimi simjui, ndo nimekuja kumtafuta hapa, nashangaa nakutana na wewe.
Basi sikia, mimi ndo Athumani Manamba mwenyewe.
Tume roho yangu.
Sasa sikia, hapa inabidi uondoke haraka sana. Humu ndani kuna Mwarabu. Uaga mpenzi wa mambo haya. Kimbia haraka sana. Hapa kama sterlingi kabakia mwenyewe vitani. Sasa mimi baba zima niliwe tena? Haiwezekani. Haliwi mtu. Hapa ni manyoya tu.
Hivi unalolifanya kweli ni sahihi?
Kwa hiki ninachokifanya mimi mume wangu ndio umeona hakiko sahihi. Lakini ulichokifanya wewe unaona ni sahihi, si ndio? Yaani umenidhalilisha mtaa mzima huu, umenifanya mpaka mimi najisikia aibu, afu unauliza ninachokifanya hapa ni sahihi au sio sahihi? Mume wangu, kwa nini hauna aibu wewe? Umeniuza mimi, umemkodia mpwa wako, umejikodia mpaka wewe mwenyewe, alafu unaniuza eti unachokifanya ni sahihi au sio sahihi? Sasa kwa taarifa yako, siwezi kuishi na mwanamume design yako. Naondoka kwa mama Kiburugu, abaki mwenyewe.
Wangu, tambua nimekuzoea. Mimi nitaishi na nani hapa? Na wewe tulisha hapa kwamba kifo ndo kitachotutenganisha. Leo umanamba wangu ndo unaamua uondoke. Mke wangu, usinitupe mwenzio. Mimi ni wako mke wangu. Eh? Bora ufanye jambo lingine lakini sio hilo. Nakuomba mke wangu. Eh? Mke wangu Mwamvua. Tazama mpaka najiazibu. Athumani Manamba, delete namba zote. Futa namba zilizopo katika simu yako na uache kudalalia wanawake. Uache kujidalalia mwenyewe. Nafsi yangu imekubali mke wangu. Usiondoke mke wangu.
Lakini mume wangu, umeshindwa kuchukua miwa hata kwenu Morogoro, ukaja hapa ukasaga ukauza juisi ya miwa.
Nimekubali.
Au la, ukaenda ukafunga karanga 200, 500 ukauza. Ukafanya kazi ya halali familia yako tukala mpaka kujishughulisha na kazi kama hizi.
Ni kweli kwetu sisi Morogoro kule uwaga tunauza njegere. Bora hapa ningechukua njegere nikaanza kuzipitisha pamoja, njegere njegere njegere, watu wangeita, tungenunua, tungekuwa tunakula hapa. Milo mitatu tunacheza draft kwenye chakula. Au ningeona huko hakufai, ningeenda upande wa mama Tanga. Ningekuwa nauza mayai, ningekuwa natembeza mayai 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 mayai. Mayai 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 mayai. Mayai. Ningeona vile vile haitoshi, upande wa huko Tanga ningekuwa mganga. Ningekuwa napiga manyanga natibia watu. Ningekuwa naimba mimi kwa nyimbo nzuri ninazo. Oh, kwa msindikiza kodi gwa minogoha, msindikiza kodi gwa minogoha. Oh, ka kwangwa ni kwangwa. Oh, iye kwangwa ni kwangwa, msindikiza kodi gwa minogoha, msindikiza kodi.
Kelele, sitaki kusikia upumbavu wako huo. Mimi nachotaka mume wangu niahidi kitu kimoja. Niahidi kama utaacha hii kazi ya kipumbavu na utafanya kazi halali kama wanaume wenzio.
Mke wangu, kweli nimekosa. Nakuomba tusameheane. Tazama sasa nimekuwa kama jibu wa pono.
Nakusamehe ila niahidi kubadilika.
Mi kubadilika nimebadilika. Kwa sababu hata Yesu alisema hivi, samehe 7 mara 70 nawe utasamehewa. Nyinyi ndiyo chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika hata itiwe nini haiwezi kukolea, bali itatupwa barabarani na kuwezwa kukanyagwa na watu. Nyinyi ndiyo nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa chini ya mlima. Hatuwashi taa tukaweka chini ya pishi, bali tunawasha taa na kuweka juu ya kihanga. Mimi Nama nimenena, nimetenda, nimemleta, amenileta Bi Mwamvua. I love you nyang'anyang'a, ndio mtindo wa kisasa. Mimi na Mwamvua tutazidi kuwepo pamoja kwenye mvua. Mahaba ni uwe Athumani Manamba. Hatari hatari.